Uasin Gishu County have launched investigations into the mysterious disappearance of former Tinderet parliamentary aspirant Shadrack Maritim. Maritim is reported to have gone missing on the morning of October the 27th while on his routine jog in Cheplaskei area. According to his family, the morning exercise is part of his daily schedule and he had left his phone at home, a normal practice for him. The family now fears for his safety and is urging the authorities to intensify the search. They disclosed that the 38-year-old politician has been receiving threats which had been reported to the authorities. They further alleged that he was recently abducted and later found in Migori County after an 18-hour search, an incident that has heightened the anxiety over the current whereabouts of him.
Siku hiyo Shadrack akipotea hatukuwa na yeye, but wakati tulipata hiyo habari tumetoka nyumbani kuja kujumuika kumtafuta, but mpaka kwa sasa hatuna ujumbe yoyote yenye inaweza tusaidia tumpate. So kama familia tunapitia mahangaiko makubwa kwa sababu hatulali, hatuna amani yani.
Nimesumbuka sana kutafuta yeye, na ningeomba wananchi wa Kenya, yule yote ambaye amemwona atueleze ili atusaidie. Tumehangaika sana kumtafuta. Otherwise sisi bado tunangojea tu, tuna matumaini mema ili akuja akiwa salama.
Alitoka nyumbani kwake mahali inaitwa Unity Homes akaenda kufanya mazoezi ya mbio asubuhi. Alipotoka kwa nyumba alikuwa anaenda mazoezi, na kwa kawaida yake huwa baada ya mazoezi huwa anarudi kwa nyumba muda ya baada ya masaa moja hivi, lakini huo muda ulipokwisha wakawa na wasiwasi kwamba mbona hajarudi.